Mrs. Lema, Maasai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.
Welcome, welcome world. Karibu, karibu, karibu tena on another episode ndani ya Impact Nation. Tunakuletea Impact Chat.
Impact Chat.
Kama kawaida tunakuja kwenu every Furahi day.
Kama leo,
Yes, tunakuletea habari za celebrity.
happy Friday.
Cheers to Friday. Happy Friday, girl.
Happy Friday to you too, watazamaji.
Right?
Na yes.
Happy Friday. Gin and juice. You stay healthy while you turn up.
Yes.
Speaking of Impact Chat, tunakuja kwenu every once a week tunakuletea habari ya celebrities, lifestyle, fashion, entrepreneurship.
Style, gossip, of course,
Tea, honey, tea.
as per usual.
Music, social media and anything that vijana. So unajua tunajaribu kuamshana, mshana, kuelezana mambo yanayoendelea na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama kawaida in the house niko Neema Meena au Mrs. Lema, niko na the beautiful, kama unavyoona kaja na product zake hapa Maasai Blonde.
Maasai Blonde.
And leo tuko na Muse anaitwa Carol.
Tuko na Caro.
Hey girl, hey. So as you know, tunapenda kuongelea fashion, tunapenda kuongelea entrepreneurship, products kama hivyo and all that.
Yep.
And today kama unavyoona we have our CJ round ready for some good energy.
Yes. Good energy as always.
Tutakuja kuelimisha hiyo someday, si ndio eh?
Yes. Lazima tuwafanyie darasa la
Na hivi vitu na mambo kama haya, this is what?
hiyo ni steaming herbs.
Hizo ni story nyingine tutakuja kukupa. Hayo ni mambo mazuri ambayo unaweza ukayapata anytime, any day at Impact Nation.
Yes.
So you're supposed to stay locked ili hiyo siku tutakapokuwa tunaongelea hivi vitu upate.
Subscribe. Alafu msubscribe jamani. Hit the subscribe button.
Subscribe. And comment.
Share with your friends, comment, tuambie unafikiria nini kuhusu kipindi chetu, unataka tuongelee nini? Si ndio?
Exactly.
Tunataka Yeah.
Give us the tea too. What's the tea, sis? What's the tea? Anyway, speaking of lifestyle, niambie mwenzangu, how did you celebrate fatherhood? Tunajua weekend iliyopita ilikuwa Father's Day.
Father's Day weekend, yes.
So happy Father's Day to all the fathers.
Yes, happy Father's Day.
We appreciate you.
Yes, happy late.
Happy late Father's Day. It's Friday. Father's Day was Sunday, si ndio?
Yeah, last.
Yeah. So wewe uli celebrate vipi?
Nimeweka maua kaburini kwa babangu.
Ah, may he rest in peace.
Si ndio? Nikamuwish baby daddy. And then, yeah.
Happy Father's Day. And you keep on pushing.
Kama ndio hivyo. Sasa tutafanyaje?
Anyway, I was just here.
Wewe vipi? How did you spend yours?
Nilikuwa tu nimekaa na yani sisi it's a normal Sunday.
Yep.
Like wote tuko nyumbani, watoto of course all over him and all that.
Yeah.
I'm like, should we give you a break or something? But yeah, Father's Day was just home another day, just chilling, having fun.
Chilling.
Anyway, happy Father's Day to all the fathers. Na walioko nyuma ya hii camera, tunajua wewe ni baba.
Jamani, si ndio boss?
Si ndio? Cookers, happy Father's Day. Tunawa appreciate sana kusema kweli.
Yes.
Siku hizi wababa wengi wanaji involve kwenye mambo ya watoto.
Wanajihusisha sana kwenye malezi.
Si ndio?
Yeah, wanajitahidi.
Sio kama zamani ilikuwa anaachiwa mama.
Siku hizi wanabeba watoto mgongoni, unakutana na baba yuko zake na mtoto mgongoni huko.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Mama anapambana mahali, baba naye anapambana.
Hata yuko mahali na marafiki wanakunywa wine, baba siku hizi wanajitahidi kwa kweli.
Yeah, it's true, it's true. We appreciate that kwa kweli.
Yeah. We appreciate you.
Maana zamani ilikuwa mama ndo kila kitu. Mimi nakumbuka zamani mtoto bahati mbaya forbid mtoto akipata mimba mama ndo anaulizwa.
Utapika,
Sasa hii ndo mama
ehe, mtoto wako. Saa hizo ni mtoto wako.
mwanao imekuwaje? Unajua?
Yes.
So siku hizi wababa wanajiinvolve sana, unaona kabisa, alafu a lot of like daddies unaona hata kwenye post za Instagram unaona kabisa they are proud of like being dads.
Yes. Being dads, yes.
Kuna kitu kinaitwa dad, girl dad, wababa wenye watoto wa kike.
Yes. Si ndio?
Yeah, wanajitahidi kwenda kwenye maisha ya watoto wao, kujihusisha na vitu vyao na nini na vitu kama hivyo.
Yes. That's true. Yes.
Nimeangalia episode moja ya Kevin Hart na Will Smith.
Oh yeah.
Umeiona walikuwa wanaongelea kuhusu fatherhood na nini.
I think niliona tu highlight siku, I didn't get into it, lakini umenikumbusha, I'm gonna go back and look for it niangalie, yes.
And check it out. Yani it was nice kwa sababu Kevin Hart amekubali, alikuwa anasema mtoto wake amemcheki kiasi gani. Like alivyokuwa na skendo zile za kucheat na nini, anasema katika mtu ambaye ilikuwa ni ngumu kumimpress ilikuwa ni mtoto wake wa kike.
Yes. Cause ehe.
Kwamba ananisamee vipi?
Exactly. Na yeah, kwa sababu
Unajua? Na she's 16. Kwa hiyo anamwangalia babake like, sasa kama unamfanyia hivyo, mimi mtu mwingine akinifanyia hivi itakuwaje?
alafu you can't, huwezi hata kumgombeza kwa nguvu kwa sababu you are that type of person too, so
Na ni mtoto wako unafanyaje? So sometimes wababa wa siku hizi they are put in check na watoto wao wa kike, which is good.
hali ngumu. Yes. Na watu, yes.
So unajua
Yeah.
Na hata at least yani relationship ya wazazi.
It's good to see.
Zamani pia wazazi ilikuwa mazoea na babako.
Eh.
Where?
Eti mazoea. Kwani baba yako unahitaji mazoea jamani?
Ni salamu upite.
Yes.
Yes, siku hizi wana, yeah, yani at least hata watoto wana ile uhuru sasa wa kuongea na wazazi wakajieleza hivyo.
Lakini siku hizi ndio hivyo. Yeah. Yeah. Mimi kama mimi nimelelewa na baba.
Me too.
Like my mom, rest in peace. She died when I was 5. So my dad ametu raise since I was 5 years old.
Oh, pole. Si ndio?
Ndio maana wengine hata kuvaa kanga vizuri hatujui, lakini
Exactly.
maisha yanaenda.
Si ndio?
Like I'm such a tomboy kwa sababu nimelelewa na baba. But then at the same time alinipa foundations fulani ambazo watoto wa kiume walikuwa wanisumbui kichwa.
Ehe. Exactly.
Like hata sijui unajua boys when you're young, like watakuchokoza labda or laugh at you or try to put your self esteem down.
Yep. Eh, bullying.
I never had that problem because I was raised by a king. Like it was nice kuwa na ile experience ya kuwa close na baba na nini.
Yes. Yeah.
So shout outs to dad.
Yes.
You're doing a good job.
Cheers, we appreciate you.
Yeah, we appreciate you.
Ehe.
Anyway, next tuongelee cheers to Friday again. Jamani, leo ni biryani day, okay?
Biriani ya nyama kila Ijumaa.
Yes.
Sahani 5,500 tu. Biriani ni
Maasai Blonde.
Mrs.
Yani mimi yani ni mi ameniroga.
Lema anajua utamu wa biriani yangu. Kukazi ndo hujakuja wewe.
Director, director, you are being attacked.
Uje. Ukuje hapo baadaye tukimaliza kipindi upate sahani yako ya biriani.
Si ndio? Haya sasa, after honoring fathers na kuongelea biriani, nyinyi karibuni. Back to Impact Chat, tuendelee na mawazo. Nipe wewe unaonaje, au nipe mtazamo wako, au tuongelee kwa ujumla, umeonaje uteuzi wa madc?
Ehe. Eh, kwa kweli nimefurahi.
Si ndio?
I'm very happy kuona vijana wamekuwa involved, wasanii ambao yeah, so wanaweza wakapeleka matatizo yetu wakatu, yani they will hivyo yani.
Yes. Yes.
I'm very happy, I'm very happy.
Yeah. Yeah. That's nice. Shout out to wote waliochaguliwa, Basila Mwanukuzi, kwa sisi tuliotoka kwenye sanaa ya urembo, that was like, yes sister, go.
Congratulations sana. Yes. Ni yes.
And then Nikki wa Pili, A Town.
Nikki wa Pili, very intelligent man.
We are proud, bro.
Very proud.
Yeah, and
Jokate tena amepelekwa Temeke, of course.
panamfaa kabisa, yani nyumbani.
Yes, nyumbani.
So unajua.
Yeah.
Yeah, shout out to wote ambao wamechaguliwa kwa DC, vijana tunaonyeshwa na mama kwamba tunaweza.
Yes.
Now let's not let her down.
Tunaweza. Tusimwangushe.
Okay? Let's not let her down.
Nafasi tumepewa tuitumie vizuri.
Yeah.
Yeah. Tunaenda wapi?
Tunaenda wapi kwa kweli? Tanzania ndo hii ndo ya kwetu. Tutengenezane tu jamani, hamna pa kwenda. Dunia ndo hii imekuwa ndogo siku hizi.
Yes.
Kwa hiyo let's stop complaining, oh government inatufanyia nini? Wewe unafanya nini for your country?
Eh, yes.
So let's start there.
Kwa ajili ya yes.
Kingine leo tunataka kuongelea self awareness. Yesterday was full moon and the day before yesterday
Yes. Yes. Very full moon.
I saw you posting, you did your full moon rituals.
Eh, sasa
People who didn't understand, they call her a witch. How dare you? Like, how dare you? How dare you?
Nimepigiwa simu za kuulizwa kama ni mganga jamani. Ule sio uganga jamani. Ni just full moon ritual. Mwezi unabadilika energy, unajua kitu, hamna kitu muhimu kama energy.
Yes. Everything is energy. Your surrounding, kitu kinachokuzunguka, watu wanaokuzunguka, what kind of plants are around you.
Yes. Definitely. Definitely. Ehe, exactly.
Unajua, kila kitu duniani hapa kina sumu na dawa.
Ehe. Dawa, dawa.
Kwenye hizi chakula na plants.
Dawa nyingi sana zimetuzunguka hatujui. So mimi nilikuwa nafanya full moon ritual. Ni ku cleanse tu energy yangu ili niwe, maana sometimes unajua mambo ni mengi.
Yeah.
Ma stress nini. So I do that to cleanse.
Around bad energy.
Yes, to keep away bad energy, ili kichwa changu kikae sawa, mipango yangu iende, naandika listi yangu ya vitu ambavyo nataka viondoke kwenye maisha yangu hivyo yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it helps, it really helps, sio uganga.
It's all about energy, guys. And hivi vitu ni natural, sio kwamba ni uchawi au sio kwamba ni nini.
Yes. Ni majani.
Ni majani ambayo yako.
Ehe.
Babu zetu has been using it for, we have some sage here from Maasai Blonde.
We have some here. Yes, we have some sage.
Yeah. This is sage. Hii plant yake inaitwaje? Labda umuelezee mtu plant anaona kwamba baba
It's called sage.
it's called sage.
Ni kiungo kinawekwa kwenye chakula.
Iko kama rosemary.
Iko kama rosemary.
You know rosemary?
Yes.
Yeah, this is like rosemary.
Au parsley au nini. Unaiweka kwenye chakula, unaiweka kwenye chochote.
Yes.
Yaani ni kama vile tuseme ubani ule.
Ni ubani.
Ehe.
Ni ubani.
Ehe.
Yeah.
So unachoma, unajifukiza tu, just get good energy, keep away bad vibes.
Yeah.
Wewe you've used it. You know what it does.
I have. It brings some really good energy.
Yes.
Yani mtu kama tu ulikuwa na mawazo mabaya and you like just take that energy out.
Hivyo, hivyo.
Alafu kitu kingine nilikuwa nafikiria, mtu anafikiria uchawi ni kwa sababu this is the mental slavery issue nilikuwa naiongelea.
Yes, yeah, that's true.
Kwamba wakoloni walikuja wakatuletea all bunch of like culture and all that ambazo tumezifanya za kwetu,
Wametubandikiza na kutuamini, yani tumezipokea sisi sasa tumezifanya ndo za kwetu, ndo tunazijua sana.
alafu tunasahau za kwetu ambazo walitukuta nazo.
Tunasahau kwamba wazazi wetu wametutibu na mitishamba. Mi babangu alikuwa haendi hospitali, yani kwenda hospitali sijui labda imekuwaje, ana chuma zake majani, kama ni tumbo atafune aloe vera hivyo.
Exactly. Aloe vera nini?
So mi nimekuzwa na mimea, kwa hiyo that's why napenda kutumia mimea sasa.
Yes. Yeah. Hata mimi juzi like breastfeeding, hair loss.
Yes, ehe,
Nimeenda nimechukua aloe vera, nimekata, nimepaka, my hair is coming back.
umeelewa?
Sio nikatafuta sijui cream shingapi, mamilioni mangapi, unajua.
Eti kwenye macosmetic huko mavitu yana machemical kibao.
Yeah.
I mean,
So kila kitu kinakuwa on earth, kila kitu kuna dawa na sumu.
yes,
Kwenye vyakula, kwenye mimea, kwenye maua, nini.
kwenye mimea, matunda hivyo.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs.
Yeah.
Lema, Maasai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.